Tangu tumefika Kawe hapa nimeona kiu kubwa sana ya wananchi kupata huduma za msaada wa kisheria. Wananchi wamejitokeza kwa wingi sana, na hii inaashiria kabisa kwamba ipo haja ya sisi kama watoa huduma za msaada wa kisheria kujitokeza kuwafuata wananchi. Tusiwasubirie maofisini ili waje tuweze kuwahudumia. Ni lazima tuwafuate huku ili tuweze kuwahudumia na kuwapatia huduma za msaada wa kisheria. Mheshimiwa Rais ni namba moja katika utoaji wa huduma za msaada wa kisheria. Yeye ndiye kiongozi wetu pale juu kwenye huduma za msaada wa kisheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Katibu Mkuu Bi Mary Makondo, lakini na wadau wengine ambao ni wanawake wanaonesha juhudi za pamoja kama wanawake katika kuunga mkono juhudi za mama katika kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaweza kufikiwa na haki anaipata kwa wakati na kwa ufanisi.
Kwa majina anaitwa Lilian Wasira. Mimi kitaaluma ni mwanasheria lakini pia ni mkurugenzi wa shirika hili la Citizen Foundation, shirika ambalo limeanzishwa tangu mwaka 2014 kwa malengo ya kusaidia wanawake, kuwezesha kina mama, kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi na kundi maalum lenye uhitaji katika jamii, yani wajane, wazee, walemavu na wagonjwa. Kwa hiyo mimi ni mkurugenzi wa taasisi hii na leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua kliniki ya sheria, kutoa huduma ya msaada wa kisheria kwa wananchi wakazi wa wilaya ya Kinondoni, ikiwa ni mwendelezo baada ya kuwa tumeshafanya wilaya ya Temeke na pia wilaya ya Kigamboni na tumekuwa na mafanikio makubwa sana.
Mimi naitwa Asia Sadiki, ni mkazi wa Gongo la Mboto Majoe. Mimi nimekuja huku kupata msaada wa sheria na mtoto wangu anaitwa Aisha wa miaka 6, aliliwitiwa na jirani yangu. Kesi nimeipeleka mahakamani, ile kesi sijajua mwendelezo wake mpaka sasa hivi. Kila nikienda kule naambiwa tarehe bado, tarehe bado. Mwishoni mwanakalani wangu akaniambia nsiwe ninaenda, awe anahudhuria mtuhumiwa. Kwa hiyo nimekuja huku ili nipate msaada wa kisheria, na nashukuru wamenisikiliza na wamenipa ushauri mzuri. Huduma hii nashukuru sana, wametupokea vizuri na wametufariji tuendelee kupambana, na nashukuru sana kwa huduma zao, wamenipa njia. Namwambia Mama Samia na namshukuru, aendelee pia kutupambania sisi wanyonge tupate haki zetu. Hilo ndio jambo la kumshukuru.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.